Ruth, iwapo unanipata, je, wakazi wa Nakuru wanasema nini kuhusu kifo cha marehemu Profesa Magoha?
Naam, Fred, naungana nawe katika shule ya msingi ya Racetrack ambapo tutatangamana leo na walimu kwa kuwa walikuwa wanazungumza ama waliweza kutekeleza maelekezo ya aliyekuwa waziri wa elimu Magoha. Kwa sasa kwa shule hii, kumbuka dakika chache tu zilizopita tulikuwa na wanafunzi wametuzingira hapa, wengine wao huenda wangependekeza kuzungumza na sisi, lakini kumbuka kwamba wakati kando na kufanikisha mtaala wa CBC ambao kwa sasa unaendelea, Magoha atakumbukwa kwa kuwezesha mtaala wa wakati ugonjwa wa corona ulichipuka, walimu na wazazi walilazimika kurejesha watoto wao shuleni na kusoma katika muda mfupi mwaka wa 2020 hadi mwaka wa 2022 hadi sasa masomo imerejelea kama kawaida. Tunavyoona hii leo ni kwamba kuanzia mwaka huu tunaweza kuona ni kwamba wanafunzi wamerejea katika masomo yao ya kawaida, na tuweza tu kuzungumza na walimu watueleze wanamkumbuka vipi Waziri Magoha. Utaanza kwa majina, utueleze jina lako ni nani na unamkumbuka vipi Waziri Magoha. Karibia hapa, anza kwa majina.
Jina langu ni Elizabeth Mburu. Namkumbuka Waziri Mkuu Magoha kwa sababu ya msimamo wake thabiti kuhusu msimu wa elimu. Sijui kama yule ambaye amechukua ataweza kufanya kazi vile alivyofanya, lakini ni matumaini yetu ya kwamba pia yeye ataweza kumuenzi na kufanya mambo ambayo alikuwa anayafanya na hata labda kuyafanya bora kumliko. Kwa hivyo hayo ndio matumaini yetu sisi kama walimu. Na hata kama kulikuwa na mambo ambayo hakuweza kufanya, tunatarajia ya kwamba sasa serikali pamoja na waziri ambaye yuko wataweza kufanikisha hayo.
Mwaka wa 2000 gredi ya 4 na darasa la 8, mwaka 2020 mwezi wa 10 gredi ya 4 na wanafunzi wa darasa la 8 walilazimika kuja darasani ilhali wazazi walikuwa na hofu ya msambao wa ugonjwa wa corona. Kama walimu mliweza kuendelea vipi na masomo haya na mlifanya vipi?
Tuliendelea vyema na tuliwagawa wanafunzi ili waweze hata kupatiana nafasi kuzuia uambukizaji wa ugonjwa wa korona. Kwa hivyo sisi wenyewe kama walimu tulirudi wote, hata wale ambao hawakuwa wanafunza hayo madarasa, ili kuwezesha wale watoto kukaa katika madarasa tofauti tofauti, kwa sababu madarasa yalikuwa yapo, na kwa hivyo tukawa hatuna maambukizi ya korona kwa wakati huo. Wanafunzi wetu tuliweza kuwalinda na tukaweza na hata kuweka kutilia maanani zile sheria ambazo zilikuwa zimewekwa na waziri ya afya wakati huo. Kwa hivyo tulikaa vizuri sana na watoto wetu wote, hata wazazi walikuwa salama kwa sababu ya kuzuiwa kwa huo ugonjwa kuenea.
Kwa ufupi tu kuja, wacha tuzungumze na mwalimu mwingine. Utaanza kwa majina, utueleze unamkumbuka vipi mwenda zake.
Jina langu ni Mwalimu Mburu wa Kamau, shule ya msingi ya Racetrack. Tanzia ya Profesa Magoha imetupata kwa mshtuko mkubwa sana, hasa tukizingatia kwamba hatukuwa na habari ya kuugua kwake. Nafikiri kama Wakenya wengine wote ni jambo ambalo limetupata kwa mshtuko mkubwa, na kwa niaba ya walimu wenzangu na wazazi wa shule hii, naungana na wote kusema pole kwa familia ya mwenda zake. Mungu apate kuwafariji sana. Marehemu Profesa Magoha kama msomi mtajika hapa nchini Kenya, tunamkumbuka kwa mengi mazuri, kwamba kwa sababu ya uwezo wake wa kiusomi alielewa sana mtaala huu wa CBC ambao wengi walikuwa wakiutilia doa, na yeye kwa sababu aliuelewa vizuri alisimama kidete kutetea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba mtaala huu umeendelea licha ya changamoto ambazo zimekuwepo. Na kwa hivyo kama si Magoha, nafikiri hatungekuwa hapa tukizungumza mambo ya CBC. Ukitaja CBC, Magoha atakumbukwa siku zote.
Asante sana Fred. Kwa ufupi tu wacha tuzungumze na mwalimu mkuu wa shule hii. Karibu sana mwalimu, utueleze jinsi mwaka wa 2020 na mwaka wa 2020 wazazi walielekezwa kuwarejesha wanafunzi wao shuleni. Wazazi walikuwa na hofu ya kwamba huenda ugonjwa wa corona ukaenea na kulikuwa na hofu ya msongamano darasani. Kama mwalimu, mlitekeleza vipi agizo la serikali? Shikia.
Oh, asante. Wacha niseme ya kwamba mwaka wa 2020, nafikiri huo ndio ulikuwa kilele cha corona, Na kulikuwa na changamoto ndiyo, kwa maana hofu ilikuweko, na hofu ambayo hatungesema ya kwamba haikuwa na msingi, ilikuwa na msingi. Corona ilikuja na ilikuwa inaua watu kwa njia ambayo haikufurahisha. Tulipoambiwa turudi shule kulikuwa na changamoto, ni kweli. Kwa maana ya kwanza ni ya kwamba sisi walimu wenyewe tulikuwa na hofu ya kwamba watoto ni wangapi hawa, natangamana nao, si vile vile mimi niko katika hatari. Na vile vile wazazi walikuwa na hofu vile vile ya kwamba labda wakileta watoto wao wao katika hatari. Lakini wacha nimshukuru Magoha ya kwamba alisimama kidete akasema na liwe liwalo, masomo yaanze na yaendelee. Na yalianza na yaliendelea, na nafikiri mwaka huu tumeanza kuvuna ya kwamba tumerudi katika ule muhula wa kawaida wa kila mwaka. Yeah.
Na kando na kutekeleza hayo na tumeweza kurejelea katika hali ya kawaida ya masomo, mtaala wa CBC unaendelea vipi na mlipokelea vipi haswa ulipoanza?
Tulikuwa waoga ndio, tulisema ya kwamba kile mtu amezoea amekizoea, na hofu ya kwamba kile kinachokuja kinaleta mabadiliko ambayo hajazoea. Lakini tuseme kufikia saa hizi sisi katika shule ya msingi tuko sawa. Tumepitia CBC yote mpaka darasa la 7. Sasa tumeingia darasa la 6, tumeingia la 7, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari.
Kando na CBC na kuwezesha kufinya kalenda ya shule, ni kipi ambacho utamkumbuka Magoha ukiongezea?
Wacha niseme ya kwamba Magoha alikuwa mcheshi. Kama ungemwangalia vizuri ni mtu ambaye ungefurahi kuwa pamoja naye. Lakini vile vile ningesema ni mtu ambaye aliyekuwa na maono na mawazo ambayo alikuwa ameyaelekeza pahali, na alikuwa anaelekeza nchi yetu katika maono hayo. Na msimamo wake wakati mwingi labda ungekuwa ni tatanishi, lakini ukweli ni kwamba ameenda na ameenda na mawazo mengi ambayo yangetufaidi kama Wakenya. Niseme ya kwamba kwa vile aliona the whole system ikianza na mpaka pahali imefika, tumepoteza mtu ambaye alikuwa na maono mengi ya Kenya na ambaye kumbukumbu zake nafikiri tukiongea kuhusu CBC lazima atajike katika kumbukumbu hizo. Hofu gani umeuliza?
Nilikuwa nauliza tu unamkumbuka vipi?
Namkumbuka hivyo. Now the other thing is usomi wake. Unajua hakuna kitu kizuri kama mtu ambaye ni kiongozi wa masomo na yeye mwenyewe ni msomi na inatupatia motisha, inatupatia motisha. And I loved Magoha because alikuwa na huo muono na alikuwa anatangamana na sisi mpaka kiwango cha chini. Nishamuona mpaka amekalia dawati la darasa la kwanza. Nafikiri huo ucheshi tunaumiss. Na tunaomba ya kwamba pahali popote roho yake ipumzike pema pahali, I mean, peponi. Yes.
Naam. Fred, hayo tu ni maoni ya baadhi ya walimu katika shule hii. Utaondoka kidogo. Wakimkumbuka mwenda zake Magoha aliyetuacha hapo jana. Wengi jinsi mnavyosikiza mwalimu mkuu amemweleza kama waziri aliyekuwa na ucheshi mwingi, ilhali tunakumbuka kuna video moja ambapo ama video kadhaa zinazoonyesha Magoha akisimama wakati viongozi wengine wanacheza densi, ilhali walimu wenyewe walimfahamu, walitangamana na yeye na waliweza kuzungumza na yeye na waliweza kutekeleza maelekezo ambayo waziri huyo aliweza kuelekeza shuleni. Fred.
Shukran sana Ruth Sarmoi kutoka kaunti ya Nakuru.